Wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu cha harakati za uamsho, ile inaitwa Awakening Campaign kwa Kiingereza. Jina langu Majaliwa Machinda, nawakaribisha nyote kwenye mada yetu siku ya leo. Nataka tujiulize hii swali: kwa nini makanisa yanagawanyika kila siku? Kwa nini makanisa yanagawanyika kila siku? Niko hapa na ndugu yangu, nataka tujadilie swali hii. Katika kuchunguza chunguza kijamii, tumeona kwamba zipo sababu nyingi zinazopelekea makanisa kugawanyika, hasa makanisa ya Kiafrika. Migawanyiko imekuwa nyingi makanisani, hawa wanatoka hapa wanaenda kuanzisha kanisa lingine, na si Waafrika tu, bali makanisa ya Kiprotestanti yamekuwa hasa na hiyo hali ya kugawanyika. Kwa hivyo kipindi chetu tunaangazia sababu ni zipi zinazofanya makanisa kugawanyika. Asante sana.
Asante sana, na mimi nashukuru kwa kuweza kuja katika kipindi hiki kizuri. Kwa majina naitwa Nyange Msombo, ni mtumishi wa Mungu. Nimeshukuru sana katika kuhakikisha kwamba tunalichambua swala hili ili kuweza kuona jinsi gani tunavyoweza kuelewa kwa mapana au kwa marefu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yeah, asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Nyange. Pengine sababu ambazo sisi tutaeleza zitakuwa ni sababu zisizozoeleka, au pengine matarajio ya wewe mtazamaji kuhusu sababu zile ambazo ungefikiria tulete zitakuwa ni tofauti kidogo. Tunaomba uwe pamoja nasi, kipindi hiki kitakuwa kirefu. Tutatoa sababu moja kwa nyingine, na pengine hatutaweza kukava sababu zote. Tutakava zile sababu tunazoziona sisi kwamba zinapelekea makanisa kugawanyika, na tunaangazia sana kijamii, katika jamii zetu ni nini kinafanya jamii za Wakristo kuwa na migawanyiko zaidi. Miongoni mwa sababu ambazo tuliweza kuchanganua hapa na pale, niseme kwa upande wangu sababu ambazo nilichanganua na mtumishi pia atakuwa akichangia na kupambanua zaidi miongoni mwa hizi sababu ambazo ninakuletea wewe mtazamaji. Mungu akubariki unapotazama kipindi hiki. Sababu ya kwanza tulioiangalia kabisa na kuona hii inaweza kuwa ndio sababu inayoleta migawanyiko makanisani ni misingi potovu ya kanisa. Ninaposema misingi potovu ya kanisa ninamaanisha nini? Kwamba kanisa limejengwa kwenye mapokeo na itikadi mbalimbali, na hizi zimeletwa au zimewekwa na wazungu, ndio walioweka hizi itikadi na haya mapokeo mbalimbali. Sasa kanisa tulilo nalo limejengwa kwenye hiyo misingi. Ninasema hivi kumaanisha nini? Hii misingi ni tofauti na ile ya mitume. Baada ya mauaji ya wanafunzi wa Yesu Kristo, kulianzishwa mfumo mwingine wa maabudu ya sanamu. Na haya yalianzishwa na kanisa Katoliki kwa malengo ya kuwafanya watu weusi waabudu miungu ya kizungu. Sasa mambo yakaanza kuchangana, na hiyo ndiyo sababu ya kuwaua wale wanafunzi wa Yesu, maana walikuwa ni watu weusi wanatangaza ukuu wa Yesu. Wauawe waende na ukweli wao, ili sasa wazungu wakae chini waangalie ni jinsi gani wataanza kuinterpret hii message kwa faida yao. Sasa kanisa tulilo nalo kuanzia kile kikao cha Nisea mwaka wa 325, mambo mengi yalibadilishwa kuhusiana na maabudu. Sasa misingi iliyojengwa ikawa misingi iliyopotovu, misingi ambayo inakufanya wewe kukataa mambo yaliyo kwenye maandiko na kukubali mambo ambayo ni ya asili ya watu, na hili linapelekea makanisa kugawanyika. Kwa nini? Misingi ile iliyojengwa na kanisa Katoliki, baadhi yao wakatoka kwenye kanisa Katoliki baada ya kugundua kwamba kuna vitu vingine vinawekewa thamani pale ambavyo si vya thamani. Wao walioondoka pia wakajenga msingi ulio tofauti na ule wa kule. Lakini miongoni mwao pia wakaanza kuonana makosa.
Kulingana na msingi ulishakuwa potovu. Hata kama mmetoka kwenye msingi ulio potovu, nyinyi pia ni potovu. Baada ya hapo, wale waliokwenda pia wakaanza kuona makosa miongoni mwao. Wengine wanatoka wanasema sisi hatukubaliani na hiki, tunaanzisha yetu ambayo itakuwa na msingi ulio tofauti. Misingi ikaendelea kuwa potovu na ndiyo inapelekea kanisa kugawanyika. Kwa upande wangu mimi nasema hili kanisa tulilo nalo kwa sasa sio lile kanisa lililoanzishwa na mitume. Hili ni kanisa lililojengwa sasa kwa misingi ya jamii fulani fulani, na ndiyo maana likatokea na majina tofauti tofauti. Hawa wanaitwa Wakatoliki, hawa wanaitwa wa Methodist, hawa wanaitwa wa Anglican, kulingana na jamii iliyoleta biashara yao ya kuuza sera zao. Ndiyo maana hizi kanisa zote zina vitabu vikubwa vya itikadi na mapokeo yao, ambayo miongoni mwa hizo itikadi au doctrine kwa Kiingereza haiendani na neno la Mungu, lakini imewekwa hapo kwa maslahi ya hawa watu. Hiyo katika kuchambua chambua nilikuta kwamba ni sababu kuu ya kwanza inayosababisha makanisa kugawanyika. Pengine watu hawaelewi, lakini ule msingi uliokwenda mrama unawafanya watu sasa kukosa mwelekeo na kuwafanya hawa watu kuwa wabishi, wanabishana wao kwa wao kulingana na hiyo misingi iliyokwisha kuwekwa. Unasemaje mtumishi?
Ndiyo, mimi nashukuru sana kwa yale yote ambayo umeeleza. Ni kweli, ni kweli kabisa, kwa sababu lazima watu unapofanya kitu chochote unatakiwa kuangalia kwa undani. Ndiyo, mapokeo yamesumbua sana watu wengi, na zaidi ya yote, kwa upande wangu mimi ninavyoona ama ninavyoelewa ni kwamba watu wanatakiwa kuangalia, hata kama umeletewa mapokeo, natakiwa kuangalia mapokeo na jinsi gani watu wanavyoichukulia na jinsi ambavyo wewe unavyoelewa kulingana na maandiko matakatifu kwa misingi iliyojengwa na mitume. Na sana sana, unajua mtu anapokuja kuleta mapokeo yake kulingana na vile anavyoamini kwa mila na desturi, hutakiwi kuishia hapo. Wewe unatakiwa pia kujifunza kama vile kiongozi, kama vile mtu ambaye umepewa nafasi ya kuongoza watu. Sasa unapowaongoza katika ile misingi, yawezekana wengine wakatoka, yawezekana wengine wakapingana na ile mawazo, wakatoka wakaenda kuanzisha. Kwa sababu swala tunaloliongelea hapa kwa undani zaidi, tunataka watu waelewe kwa nini migawanyiko ipo kanisani.
Ipo kanisani. Yeah.
Na kwa sababu wewe hujajifunza na hujajua watu wanataka nini. Tunapoangalia katika swala la kanisa, kanisa kuna mambo mawili, kuna roho na mwili. Sasa hutakiwi tu kuangalia mambo ya roho, unatakiwa pia kuangalia mambo ya mwili. Na sana sana katika hali ya mapokeo, mtu anapokuja kukupatia kitu chake ama anapokuja kupatia sera zake, hataki uzibadilishe, lakini yeye hata kulazimisha
Yes. Kuzifuata zote.
kuzifuata zote. Unaona? Sasa unapoifanyia kazi utakwenda kupata majibu na utaweza kuwabeba wale watu vizuri. Kwa sababu tukiangalia, ninapoangalia Biblia nasema kwamba Mungu hajatuacha katika asili yetu. Asili yetu imetokana na Mungu.
Ndio.
Na kama asili yetu imetokana na Mungu, hajatuacha katika ile asili. Hata kama tunaweza tukaletewa sera zinazotokana na asili za watu wengine.
Za watu wengine, ndio.
Kwa hiyo inabidi sasa ukiangalia katika ile asili yako utakuja kuona ni vitu gani wale watu unaoongoza wanavitaka. Kwa sababu unapoitupa sana asili utakuja kuwapoteza watu. Kwa mfano kwetu Africa, unapokuja kuangalia jinsi wanavyopiga ngoma, jinsi wanavyopiga makofi, jinsi wanavyopiga nani hizi Kayamba Na kucheza sio sawasawa na wale ambao tunasema ni wazungu, vile wanafanya kwao viko tofauti na jinsi tunavyounda ngoma, jinsi tunavyounda vile vyombo vya ibada ama nyimbo zikolee na watu wacheze, wamchezee Mungu kwa furaha na upendo, unakuta kwamba viko pia tofauti.
Na kucheza. Tofauti vya muziki.
Asante sana. Ikiwa tunaweza kuendelea, tunaweza kuendelea.
Ndio. Niseme nashukuru sana kwa sababu bado tunajikita kwenye sababu ya kwanza inayoongea kuhusu misingi potovu ya kanisa. Ulivyosema ni kweli, misingi ambayo imewekwa imewapumbaza watu wasipate hata nafasi ya kutathmini maisha jinsi yanavyokwenda. Mnakuwa kama mko imposed kufuata culture iliyo tofauti na ya kwenu na kuanza kufikiri kwamba ile asili yenu haitokani na Mungu, wakati Mungu amekuumba kwa mfano wake.
Ndiyo.
Sasa asili yako itakuwa inatoka wapi? Itakuwa inatoka kwa Mungu. Na ili Mungu awaweke watu na maumbile tofauti, nature tofauti, ana sababu yake kwamba nyeupe, nyeusi zikiletwa pamoja zinaleta harmony, zinaleta uwiano.
Ndiyo.
Lakini sasa kama ulimwengu wote ungekuwa ni rangi moja, ingekuwa vigumu.
Ndiyo.
Wengi wetu hatuwezi kulala kwenye mwangaza mkubwa. So tunapata usingizi tukiwa kwenye kagiza giza hivi.
Ndiyo.
So kama kweli Mungu hangeweka giza, hata ingekuwa vigumu watu kulala. Na kama hangeweka mwanga, ni giza tu, bado ingekuwa vigumu watu kutembea. So Mungu mwenyewe ni Mungu wa mabadiliko. Lakini sisi tunataka kila kitu kiende kwa njia moja. Na ndiyo misingi iliyo potovu ya kanisa. Hilo lililoletwa, kama nilivyoanza kusema kwamba hawa walioleta Injili walileta kwa manufaa yao wao, ili wakuteke mateka, uanze kufata asili zao. Nachukua huo mfano uliosema wa ngoma na michezo kanisani. Hawa watu wamekuletea sera kwamba watu wasirukeruke sana kanisani, watu waimbe kwa utaratibu. Huyu mtu hakuambii kibiblia, anakuambia kiasili.
Kiasili, yeah.
Asili zao hawachapi makofi, hawaimbi na sauti ya juu, hawadance. Lakini wewe kwa asili yako unafanya hivyo. So hataki wewe uendeleze asili yako, anataka uendeleze ya kwake katika njia ya kukudanganya kwamba hii kibiblia au kanisa letu hatufanyi hivyo. Lakini tukirudi kwenye maandiko tutakuta kwamba kuna wafalme waliocheza mpaka nguo kuanguka. Hakuna nguo inaweza kumwanguka mtu kama hajacheza na nguvu. Huwezi cheza na roho, roho haionekani, roho inachezesha mwili.
Ndiyo.
Sasa hawa waliocheza kama Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa pili, amecheza mpaka nguo kuanguka, mpaka watu wanamchungulia, wasichana wanamchungulia, wanamdharau. Ni hiyo michezo kama ile ya asili tunayoifanya mpaka sasa. Lakini haya mapokeo ya kanisa yanaanza kutukataza hiyo michezo ambayo Mungu anataka ichezwe. Ingieni malangoni mwake kwa sifa na shukrani na michezo, Zaburi ya 100 hii. Sasa hawa wenzetu wasiocheza wanafuata maandiko? La hasha, hawa watu wanafuata asili. Kwa hivyo chanzo kabisa kinacholeta kanisa kugawanyika ni clash, tuseme ni clash ya asili. Hawa wanataka kuimpose asili yao na pia wanashindwa kuacha asili yao. Kwa maana ukiita asili unamaanisha mtu. Mtu ndiyo asili. Unaponiona mtazamaji, unamuona nani? Si unamuona mwanaume?
Ndiyo.
Hiyo ndiyo asili yangu. Sasa ukisema ugeuze hii asili, unanigeuza mimi. Kwa maana mimi asili yangu ni mwanaume.
Ndiyo.
Tena hata skin yangu ni dark.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ukisema ugeuze asili yangu, itabidi ulete mkorogo, unichubue, niwe na rangi iliyo tofauti, na unigeuze nianze kuvaa mahereni na vitu kadhaa, nigeuke niwe mwanamke.
Ndiyo.
Hapo sasa umeondoa asili yangu.
Ndiyo.
Sasa kanisa limekuja na malengo hayo ya kuwaondoa watu kwenye asili, watu wasiwe wao.
To remove people from themselves, manake watu wasiwe wao, wawe watu lakini waanze kuishi kwa asili ya watu wengine. Na hicho kinaleta huo mgawanyiko. Narudi kwa hiyo point uliyosema kwamba mtu ambaye ana kipato anakuja kuwaimpose mfuate hizo sera, na wewe uliyepewa usimamizi unashindwa la kufanya, ila tu unatakiwa kufuata sera, una chochote.
Kwa sababu huna chochote.
Sasa huyu mtu ametumia pesa kukuondoa kwenye utu wako ili ukose neno.
Yeah. Ndiyo.
Yeye sasa anachokileta ndicho kinafuatwa. Matokeo yake kama ulivyosema, watu wengine au washirika wengine pale kanisani wataanza kuona mchungaji anatupeleka wapi? Watajua kwamba pengine unalazimika kulingana na uwezo.
Ndiyo.
Wanaanza kusema sasa huyu mchungaji vipi? Sisi hatuendi hivyo, anatukataza mpaka tusipige ngoma, anatukataza hata tusifanye kaurembo kidogo. Kumbe si yeye, yeye pia anaamrishwa na wale watoa hela. Matokeo yake miongoni mwa wale ambao wamepevuka pale kanisani watamuondoka. Wanasema sasa sisi hatutaendelea hivi, sisi tunataka kujampu, tuongee, tuombe na sauti ya juu, si kuomba kimoyomoyo. Nilitembelea kanisa moja la wazungu, wanaweka wimbo kwenye screen. Alafu kuna mtu ako na karimoti hapa, kuna ka sound kanalia na huo wimbo kuna mtu anaimba kwenye CD. Alafu wao wanafuatisha hayo maneno vile yanavyotokea kwenye screen. Sasa it's your choice kama unaweza kuwa unayaimba, lakini uhakikishe sauti yako isimpite yule anayeimba kwenye CD. So ni kama unafuatisha, na hiyo ndio wanaita praise and worship. Sasa hawa watu wote walio pale ndani hakuna kitu wanafanya, ni kufuatisha yale maneno, lakini anayeimba yuko kwenye CD. Sasa matokeo yake ibada inaisha hivyo kama imepoa. Mtu ambaye hajazoea hiyo asili, kwa sababu si Biblia, hiyo ni asili, ni mapokeo, ni itikadi za hiyo kanisa. Mtu asiyezoea hiyo itikadi ataondoka, aende aanzishe ya kwake. Anapoanzisha ya kwake ambayo watu wanaimba, wanacheza, kukipatikana mtu ambaye hataki hivyo, anataka vile vya kusoma kwenye screen, huyo naye anaondoka, anaenda kuanzisha yake ya screen.
Ya kwake ya.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuleta mwangaza kwa ndugu mtazamaji kwamba misingi potovu ya kanisa tulilo nalo leo ndiyo chanzo cha watumishi kuwa na mtafaruku, kuwaletea migongano ya hapa na hapa. Kwa maana kila mtu anataka kupinga cha mwenzie, si kwamba anampinga yeye mtu, ila anapinga yale mapokeo, ile sera iliyoletwa ambayo inatakiwa kufuatwa. Ulileta pointi nzuri kwamba si lazima tufuate kila pointi ya mapokeo, lakini je, tutawezaje wakati huyu aliyeleta ametuletea kwa siasa na kamsaada? Tutawezaje kumkatalia? Ina maana tunaweza tukakosa hata kale kamsaada. Sasa inakuwa challenge, tukatae tukose msaada, au tukubali twende na msaada. Mwisho wa siku wale ambao hawafaidi sana kwenye msaada, hawako kwenye uongozi, wanajikata, wanaanzisha ya kwao, nao pia wanatafuta mtu ambaye atawaletea sera, na wao pia waanze kupata kamsaada mahali. Sijui una jambo la kuongezea hapo? Mi naangazia tu, kuna sababu zingine zitakuja hapo, mambo ya elimu na nini na nini, lakini tuangazie kwanza hiyo misingi potovu ya kanisa. Nimetaka niongezee pale uliposema kwamba pengine yule aliyepewa kuongoza hana elimu ya kutosha, ndio sasa na miongoni mwa washirika kuna wale wana elimu. Tatizo mimi ninaona sana si kwenye elimu. Tatizo ni kwamba hizo itikadi zinamfunga yule mtu kuanza kuinterpret Biblia au kuinterpret maisha ya kanisa kulingana na itikadi aliyoletewa.
Yeah.
Anaogopa kwamba kila mara, kila mwaka, mwisho wa mwaka wanaenda kwenye conference, na hiyo conference wanaongea mambo maendeleo ya kanisa. Sasa inakuwa vigumu yeye kucontradict vitu vya itikadi, maana conference hawaongelee Biblia. Biblia haina tafsiri, yenyewe imejitafsiri. Lakini hizo itikadi lazima zichambuliwe. Unaona ni kipi, ni pointi gani ambayo haikuheshimika kanisani. Tulisema tuweke shemasi wawili, wewe kwa nini uliweka wanne? Hao wengine wawili waweka kwa mamlaka gani? So mamlaka hayatoki kwa Mungu kulingana na haja uliyoiona wewe mchungaji, lakini Mamlaka yanatoka kwa viongozi walio juu yako kulingana na sera. Ushaona hiyo? Sasa hiyo ndio misingi. Unapoambiwa nenda uwaondoe wale wawili uliowaweka kinyume cha sheria, wale watu watakushangaa kwa sababu walikuwa tayari wanafanya kazi na wewe umewaondoa kwa sababu makao makuu imesema kuwe shemasi wawili. Kama ni kusaidia, wanaweza kusaidia tu shemasi wawili au mchungaji na wa chini yake. Na wewe ulikuwa ushaweka wasaidizi wawili, maana una safari za hapa na pale. Inabidi mmoja hakae tena chini.
Ndiyo.
Atakubali huyo, ataenda kuanzisha ya kwake na hatojua kwamba wewe umefanya hivyo kulingana na mapokeo. Atafikiri wewe unamchukia yeye. Kumbe wewe unakuwa imposed na mapokeo ulioyapokea. Nasema hivi haswa kwa makanisa ya Kiprotestanti, maana yanaanzishwa kila asubuhi, mtu anaanzisha. Kwenye misingi potovu kuna part B yake inayosema